Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ommy Dimpoz akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Dvoice. Hapa ni kipindi bwana wanaelekea ukumbini. Wanaelekea kwenye ile sio ukumbini hapa, by the way. Hapa ni kipindi wanaelekea kule nyumbani ambako harusi ilikuwa inafanyika, kulalalala chini na vitu kama hivyo. Na hapa bwana, hebu nadhani tuwasikilize hapo.
Hey, mapinki tunaingia. Hey, na matilio ya Tanzania tatubeba mgongoni. Aya, tatubeba mgongoni.
Haya,
Ni mwendo wa mapinki.
ndio tumewaambia takiwa tuvae hivyo kwa mujibu wa kamati ya upande wa bunge. Jamaa, sasa tuje kitofauti, tutakiuka harusi ya watu.
Nini tuacheni na mapinki yetu. Tatubeba mgongoni. Aya.
Komenti za watu hapa pia ni nyingi. Huyu akaja akasema huyo Dvoice kavaa kama anaenda kuhani msiba. Ukiwa na hela ukivaa pink, sisi tunaona umevaa blue. Bora mdogo wangu kaamua tu kuvaa zake nyeusi, kasema msinizoee na pinki zenu. Dvoice ashuka kwenye gari, ripoti kituo cha polisi kilicho karibu yako. Utofauti kweli tumeuona. Diamond Platnumz tunakutafuta kule kwenye sherehe, kumbe we upo huku unatoa remix ya mapink. Juma kasema mmevaa pink lotion. Anasema Uncle T anavyomjua yeye atavaa zile kwamba zile zake kijana kibichi, kijana kibichi au alikuwa anaonyesha kwamba kijani kibichi aliyoivaa sio shida zake. Watoto wa Temeke huwezi kutuvisha pink never. Dvoice mbona amevaa juba leusi jamani? Yaani anateseka huyu mtoto maana kitambaa cha pinki kiliisha. Dvoice miondoko yake ni mimi ndo hoi. Nasema kwamba ila hivyo hivyo mmenoga tu. Uzuri kumbe na nyie mnavaga pink. Japo mmependeza. Dvoice kama mganga yani. Haya bwana Dvoice watu wamemshambulia kweli kweli hapa.